Na huyu kijana wa miaka 27 ambaye aliweza kuja hospitalini na alikuwa analalamika kuwa ako na maumivu katika sehemu nyeti, na haya maumivu anasema aliweza kuyapata baada ya yeye kuweza kujamiana na mpenzi wake baada ya kuweza kutumia supu ya pweza. Kutokana na hilo, tuliweza kufanya ile tunaita examination katika sehemu nyeti yake, na vitu viwili viliweza kubainika. Cha kwanza alikuwa na kitu ambacho tunaita testicular swelling, na cha pili kitu ambacho tunaita penile swelling. Now testicular swelling ikimaanisha kuvimba katika yale mayai ya sehemu yake nyeti, na penile swelling ni kuvimba kwenye ile sehemu yake nyeti vile vile ya kujisaidia. Kuvimba kwa hivi vitu viwili mara nyingi huashiria jeraha katika ile sehemu yake ambayo tunaita kwa Kiingereza penile injury. Kutokana na hilo, tuliweza kumsihi aweze kufanya kipimo cha ultrasound na matokeo yake yaliweza kutoka kama hivi mnavyoona, na yaliweza kuashiria kuwa ile layer ambayo tunaita tunica ilikuwa bado iko intact, hakukuwa na jeraha lolote. Lakini kitu cha pili ambacho kiliweza kubainika ni kitu ambacho tunaita epididymoorchitis, ambayo inaashiria kuwa kulikuwa na uvimbe katika ile sehemu ama ule mshipa, ile tube ambayo inaunganika na zile balls ama zile testicles. Now hali hii mara nyingi huweza kutokana na kitu ambacho tunaita infection. Kwa hivyo iliashiria kuwa yuko na infection ya aina moja au nyingine ambayo ilikuwa inasababisha tatizo hili. Kwa hivyo tuliweza kumsihi aweze kwenda kwenye maabara au lab ili aweze kufanya kipimo cha mkojo wake ili kubainisha kuwa alikuwa na infection. Matokeo ya kwenye maabara yaliweza kuonyesha kweli alikuwa na infection, na kutokana na hilo tuliweza kumpa madawa ya kuweza kupambana na viini hivyo vya bakteria ambazo tunaita antibiotics. Aliweza kupewa madawa hayo na akaweza kuondoka hospitalini. Baada ya siku 2 aliweza kurejelea hospitali, na wakati huu alikuwa analalamika kutokana na maumivu makali sana, na alikuwa amejaribu kumeza dawa, hakuwa anapata nafuu yoyote. Kwa hivyo aliweza kufanyiwa vipimo zaidi ili kuweza kubainisha ikiwa kuna kitu ambacho hakikuwa kimeonekana wakati ule wa kwanza, na wakati huu aliweza kubainika kuwa na kitu ambacho tunaita periurethral abscess, uvimbe ndani ya sehemu yake ya nyeti. Kutokana na hilo, ilikuwa ni lazima aweze kufanyiwa upasuaji ili kuweza kuondoa ule uvimbe. Kwa hivyo aliweza kupewa dawa za kupunguza maumivu na akaweza kufanyiwa upasuaji mdogo ili kuondoa ule uvimbe uliokuwa ndani ya ile sehemu yake ya kujisaidia. Now zile chembe chembe au yale maji yaliyotolewa kwenye uvimbe huo yaliweza kupelekwa kwenye maabara na vipimo viliweza kufanywa kule na kuweza kubainisha kuwa kijana huyu alikuwa na ugonjwa wa gonorea. Na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinatia hofu zaidi ni kuwa vile viini vya gonorea ambavyo viliweza kupatikana pale ni vile viini ambavyo vinaashiriwa kuwa ni zile resistant. Kwa hivyo yale madawa yaliyokuwa ameyameza hapo awali, yale madawa hayakuwa ameweza kuua vile viini. Kutokana na hilo, kijana huyu aliweza kupewa dawa za nguvu zaidi, zile antibiotics, zile much more stronger ili kuweza kuangamiza viini hivyo. Kutokana na hili, baada ya siku 2 3, kijana aliweza kuruhusiwa kuondoka hospitalini na tunavyozungumza aliweza kupata nafuu. Na ugonjwa wa gonorea ni ugonjwa ambao kwa sasa unasambaa sana, haswa hapa Kenya na nchi nyingi Afrika. Kwa hivyo ni vizuri sana ikiwa utaenda kujamiana na mtu uweze kutumia kinga, na pia ni vizuri sana uweze kuwa makini ili kuweza kutambua dalili za ugonjwa huu. Ikiwa ungependa kutizama video nyingine kama hizi, tafadhali tembelea ukurasa wangu wa Facebook Saddam, au tembelea ukurasa wangu wa YouTube Saddam pia.